Na uhali gani mtazamaji wa Uba Kigoma na Uba TV popote pale ulipo. Hapa ni Kigoma, uwanja wa CCM Lake Tanganyika, ambapo utapigwa mchezo kati ya Mashujaa FC na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa hivi ni majira ya saa 7, lakini mashabiki wameshajitokeza kwa wingi kuona namna ambavyo watasupport timu zao, tukiwa tunamaanisha mashabiki wa timu zote mbili, Mashujaa lakini pia na Simba Sports Club. Tuko hapa kuongea na baadhi ya mashabiki, lakini pia tutakujuza mengi ambayo yanaendelea hapa uwanjani. Usiondoke hapo ulipo. Mimi ni Bosco Kabila na hii ni Uba Kigoma. Eh bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, jitambulishe na utuambie kwa nini umekuja hapa eh?
Mimi ni Kelvin Hosea kutoka Kigoma mjini, maeneo Mwanga Majengo Kividea. Nimekuja kuangalia ubaya ubwela, na kama mnavyojua timu yetu sasa hivi iko vizuri kabisa. Au unasemaje, umeionaje kwanza? Iko vizuri kabisa yani. Kwa tunakuja kuangalia na moyo mmoja, afu tunakuja na nguvu moja kabisa. Kama tunavyosemaga Simba nguvu moja. Kwa labda tusubiri baadaye majibu tutayapata. Lazima hapa mtu ale tatu, asipokula tatu tatu kuendelea, na imani hiyo kabisa.
Wewe ujasiri unaotoa wapi wa kusema kwamba mnawapiga Mashujaa tatu, na wakati mmekuwa mkisema hivyo lakini matokeo yanakuja tofauti?
Tunao wachezaji wazuri sana. Pale katikati pale kuna Dibra Fernandez Mavambo. Yuko vizuri kabisa yule jamaa, mimi namwaminia 100% akiwemo mule. Hamna kitu ambacho kinaharibika kabisa. Kwa ndo hivyo yani.
Hayo magoli matatu unasema nani atafunga hayo magoli matatu?
Hayo magoli matatu. Kwanza na anafunga pale kwanza Ateba lazima na goli moja pale. Mwingine pale Awa lazima na goli pale tena. La tatu la mwisho kabisa, Kibu Denis kama atapata nafasi ya kwa, yani kipindi cha kwanza lazima atatia goli pale.
Hem, geuka uangalie nyuma yako huko. Umeona nini?
Hawa na lolote hawa sasa hivi.
Aya, geuka sasa tuangalie huko. Umeona nini huko?
Huko hamna lolote sasa hivi. Wewe sasa hivi umeona kiwango chao kimeshuka.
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 Lakini kwenye mchezo uliopita pia uliona kilichotokea na kiwango chako.
Kiwango changu tulipokutana ile goli unaweza kusema ni goli lile. Hamna goli lolote lile. Wewe angalia mchezo tulivyoushika kwanza pale. Kwa tuliwafanyia ubaya ubwela. Kwa isingekuwa nani refari pale walikuwa nakula tatu. Kwanza pale kuna Kibu Denis pale nitakiwa pe penalty pale. Wewe uliona alipewa penalty karibia tatu, uzione.
Tuachane na huo mchezo, lakini hao jamaa wamekuja kufanya nini?
Ama jamaa hawa tuwezi. Wewe unaona kwanza, unaonaje wana Simba tulivyowaka? Maana yake tuna kitu tunakuja kukifanya humu.
Sasa tuachane na kuwaka, tuangalie mpira sasa. Tuachane na kuwaka, hao wamekuja kufanya nini?
Au labda wamekuja kujinani tu.
Fanyaje?
Kuuza sura. Wewe unawaonaje kwanza walivyopauka?
Jamaa, au tuwaite tuwaulize bana. Wa jamaa njoo mtuambie wamekuja kufanya nini?
Waulize hao hapo. Eti mnakuja kufanya nini?
Bosi, habari yako?
Asante.
Angalia kule.
Naitwa Ombeni Furahisha. Ni mshabiki wa Yanga dam dam.
Bana, kwenye mchezo wa Mashujaa na Simba Sports Club tunakuona uwanjani tena mapema majira ya saa 7. Wewe labda umekuja kufanya nini hasa?
Nimekuja kutia hamasa kwa klabu ya, kwa sababu mimi ni mwenyeji wa hapa na Kigoma ni nyumbani. Kwa nimekuja kuishabikia Mashujaa, nikiamini kabisa kwamba mpinzani wangu kwanza amenishindwa. Kwa bado ana changamoto ya kutafuta pointi tatu kwa hawa wengine ambao kwangu ni wateja na hiyo haipingwi. Kwa
Unaamini kwamba leo Mashujaa anaweza kumpiga Simba au atampiga?
yani sio kuamini, na uhakika na asilimia nyingi, na ndio maana nimejiamini na ndio maana nimevaa jezi.
Huu uzi nitakutafuta baada ya mechi kuisha utuambie kama kweli bado una ujasiri wa kusema hivyo.
Mimi nipo na nitakupa matokeo.
Basi matokeo leo ni ngapi?
Leo na sare au Mashujaa anashinda.
Anashinda ngapi?
Anashinda moja.
Una ujasiri gani wa kusema hivyo kwa kikosi cha Simba ambacho tunakiona kinafanya vizuri?
Kwa sababu Simba sasa hivi kwanza ina pressure. Ina pressure kulingana na mechi zake ambazo amecheza na matokeo aliyokuwa nayo. Kwa na uhakika na asilimia kwa ubora wa Mashujaa nao ijua mimi akiwa nyumbani, kuna asilimia nyingi za Mashujaa kushinda au kusare kulingana na ubora wa mpinzani wangu Simba ambao wanao kwa Mashujaa. Lakini siwezi kuzungumzia sana ubora wa Simba. Ana wachezaji ambao wana performance nzuri, lakini sasa kulingana na Mashujaa akiwa nyumbani ni mchezaji ambaye huaga anatafutaga sana pointi tatu. Kwa hiyo siwezi kumpa asilimia Simba, nampa Mashujaa kulingana na ubora ambao wanao kuliko Simba kwa leo.
Bana, tujibu hili swali ambalo shabiki wa Yanga anatushutumu. Hivi ni kweli timu yako ni mbovu kiasi hicho?
Yes, mradi tu nasema najifurahi.
Yes, timu yako ni mbovu.
Timu si mbovu, yeye mradi anafurahisha mdomo.
We baadaye tu ukiniona mimi niite, yani nimekwambia mtu anakula tatu na asipokula tatu ni kuendelea 4 5. Kweli kabisa, ni uhakika, mimi ndo nakwambia. Huyu jamaa amekuja kuangalia Simba kwa sababu Simba inafanya vizuri. Yaani hapa amevaa tu jezi ya hapa, moyoni ni Simba mtupu. Nikwambie tu kweli, kwa ndo hivyo yani. Yeye anajifariji mradi tu anafurahisha mdomo. Au unasemaje?
Mwenzako anakuambia hii jezi umevaa kujifurahisha.
Sio kweli. Hii jezi nimeivaa kwa sababu kwa Tanzania ambayo tunayo sasa hivi na matokeo ya hii jezi, kila mtu anajua performance yake na matokeo ambayo tunayo. Kwa mshabiki wa Simba akiniona lazima kwanza niheshimu. Akisha niheshimu na lazima aheshimu kile ambacho mimi nakifanya. Akiamini kwamba mimi na matokeo na mimi tayari na uwezo wa kuichambua mechi na kujua matokeo ya hii mechi ikoje, kwa sababu Simba tunaijua na Mashujaa tunaijua. Kwa hiyo na asilimia nyingi za kujua kulingana na jinsi ambavyo mimi na jezi hii hapa tunavyotambua mechi yetu ya ligi kuu inavyoendelea. Kwa Simba kwa leo hatakiwi kuongea mengi au kuipa matokeo timu yake. Anatakiwa kumuomba Mungu kwamba apate matokeo. Lakini kwa Kigoma, kwa Mashujaa sio rahisi.